J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Imebaki siku moja kufika ile April 5, 2024, mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kule ugenini. Ni maana siku ya kesho tu. Lakini kikubwa zaidi tukikumbuka rekodi za mchezo uliopita bila kufungana bila bila kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akiwa nyumbani, na rekodi katika makaratasi zilikuwa zikimpa zaidi Mamelodi Sundowns kutokana na rekodi zake akiwa hata ugenini huwa anashinda, lakini Yanga aliweza kuidhibiti vizuri. Kwa nini Yanga aliweza kufanikiwa ndio kitu ambacho nakuletea hapa na kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nini ambacho inabidi Yanga ikifanye katika uwanja wao wa Mamelodi nyumbani pale Loftus Versfeld. Sasa kikubwa zaidi, kama bado hauja subscribe, gusa YouTube channel yetu hapo button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa fahamu kwamba Yanga imelinda heshima ikiwa nyumbani baada ya kulazimishwa suluhu na matajiri wa South Mamelodi Sundowns. Lakini kama kuna kitu ambacho kilifanyika basi ni ukuta wa timu hiyo ilivyowapoteza wakina Peter Shalulile, lakini kumbe kocha Miguel Gamondi aliwabadilishia gia jioni kabisa Mamelodi Sundowns. Yanga ilipata sare hiyo isiyo na mabao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya kwanza ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Gamondi alianza na mabeki watatu wa kati kwenye ukuta wake wa nyuma, mbele akiwemo kiungo nguli Jonas Mkude, ila kazi ya maana ilifanywa na Dickson Job ambaye alikuwa kinara kutibua. Huyu bwana ndio kinara kutibua katika mechi iliyopita. Tuone kwa siku ya kesho itakuwaje. Sasa mabadiliko ya Gamondi yalikuwa hivi. Tuanze na hesabu za Gamondi. Jamaa baada ya kuona kikosi ambacho kimeanza cha Mamelodi akiwa tayari ameshaandaa timu yake kwa mfumo wa 352, Fasta akawaita wachezaji na kuwafanyia mabadiliko ya mfumo mwingine ambao alikuwa ameshauandaa. Gamondi akawaingiza mastaa na mfumo wa 442, yani wa 4-4 kwa wawili, ambao ndio uliwazima Mamelodi maarufu kama Masandawana, ambao wakashindwa kupenya kirahisi kwenye ngome ya wenyeji wao ambao Dar es Salaam Young Africans. Ukuta wa Yanga katika mchezo huo, Job ndio ambaye alikuwa kinara kutibua mashambulizi ya Mamelodi, ambapo alitibua mashambulizi 13 ya wapinzani wao, kipindi cha kwanza akifanya kazi mara 4, kisha kipindi cha pili akitibua mara 9. Tunaona kazi ya Dickson Job, hongera sana kwake. Lakini pia nyuma ya Job ambaye ni nahodha msaidizi alikuwa beki mjeshi Ibrahim Hamadi Bacca aliyetibua mashambulizi 11 ya Mamelodi kipindi cha kwanza akiharibu hesabu za wapinzani hao mara 6 na kipindi cha pili akiharibu mara 5. Kazi hiyo bora ambayo ilifanywa na washambuliaji wa Mamelodi ilionekana ya kawaida. Iliendelea akifuata Mkude ambaye alianza mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Dar es Salaam Young Africans akitibua hesabu za hatari za Mamelodi mara 7, kipindi cha kwanza akitibua shambulizi moja tu, kisha kipindi cha pili akafanya hivyo mara 6 na kuwasaulisha mashabiki wa Yanga pengo la Khalid Aucho. Kwa upande wa nahodha mkuu wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, naye alikuwa kwenye daraja hilo akitibua mashambulizi 6 Mamelodi katika eneo la mwisho, na kipindi cha kwanza alitibua mara 2, kisha kipindi cha pili alitibua mara 4. Mutambala Lomalisa ambaye mapema tu alipata kadi ya njano iliyompunguza kasi baada ya kumkwatua Mchile anaitwa Marcelo Allende, naye akatibua mashambulizi 4 ya Mamelodi, na kipindi cha kwanza alitibua mara 1, kipindi cha pili akafanya hivyo mara 3. Baada ya mechi ikizungumzia ubora safu yao ya ulinzi, tunakumbuka Dickson Job alisema kwamba ilikuwa ni mechi kubwa, lakini mpango huo ulikuwa rahisi kwao kutokana na mpango mzuri wa mechi kutokana na kocha Miguel Gamondi, huku pia akiwapongeza wenzake kwa kucheza kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wa kocha Mamelodi Rulani Mokwena pia alizungumzia safu ya ulinzi ya Yanga, alisema ukuta wao ulifanya kazi nzuri kwa washambuliaji wake na viungo wake, na ulifanya kazi ya washambuliaji kuwa ngumu kwa kuwabana vizuri sana washambuliaji wake. Na kocha huyo South Africa anasema kwamba anaamini mechi ya marudiano itakayopigwa Pretoria, Afrika Kusini itakuwa ngumu kwa kila mmoja, kwani mchezo bado upo wazi kwa kila mmoja, licha ya ukweli ipo katika nafasi nzuri, kwani sare yoyote kwa upande wa Yanga inawavusha kwenda nusu fainali kwa faida ya bao la ugenini. Lakini fahamu kwamba hii ni sare ya pili kwa Mamelodi kuipata mbele ya Yanga ikiwa ugenini, kwani zilipokutana katika raundi ya pili ya michuano ya msimu wa mwaka 2001 iliisha kwa sare ya 3-3 baada ya awali timu hiyo Mamelodi Sundowns ilishinda nyumbani kwa bao 3-2 na kusonga mbele kwa ushindi wa jumla mabao 6-5. Hizo ndo rekodi mbalimbali ambazo tukiangalia katika mechi iliyopita, lakini pia kwenye rekodi mechi ya mwaka 2001 Mamelodi Sundowns versus Dar es Salaam Young Africans, tukiona Mamelodi alitoka suluhu kama hivi, lakini kipindi hiko Mamelodi na Young Africans walifungana bao 3-3 wakiwa nyumbani Young Africans, lakini upande wa Young Africans alienda kufungwa pale nchini South Africa kwa jumla mabao 3-2, yani jumla ya mabao 6-5, mechi ilimalizika hivyo. Tuone rekodi hiyo kama itaweza kujirudia tena msimu huu kwa mwaka 2023-24 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia unaionaje mechi ya kesho pale ambapo Mamelodi yuko katika uwanja wa nyumbani akiwa mpaka sasa hajapata bao lolote na Young Africans bado hajapata bao lolote? Na tukikumbuka katika michuano ya CAF Champions League msimu huu timu ambayo imetengeneza bao katika hatua ya robo finali ni Al Ahly peke yake ikimfunga Simba katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mechi zote zilizobaki zilikuwa ni sare ya bila kufungana. Mechi ya TP Mazembe na Petro Atletico ilikuwa bila bila. Mechi nyingine ilikuwa ya ASEC Mimosas na Esperance de Tunis ilikuwa ni mechi ya bila bila. Young Africans na Mamelodi Sundowns pia ilikuwa ni mechi ya bila bila. Unategemea itakuwa ni michezo aina gani? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 pia kupata habari zetu kutoka rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii bora kabisa, tayari interview zinafanyika pale shuleni tangu msimu uliopita na bado zinaendelea kwa wahamiaji na ambao wanahitaji kujiunga kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kila siku interview zinafanyika kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na kwa wakazi wa Dar es Salaam forms zinapatikana Msimbazi Center pale Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule hii ina mandhari nzuri, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara ambayo imesheheni vifaa vya kisayansi kwa ajili ya wanafunzi kujifunza masomo ya kisayansi au wanafunzi kufanya majaribio ya kisayansi kwa vitendo. Lakini mbali na hapo pia ina maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Shule ina walimu wenye weledi, wenye ufanisi mkubwa na uzoefu katika ufundishaji, ambapo wanawezesha wanafunzi kufaulu vizuri na hasa kidato cha 4 ambao wanamaliza wanapata alama nzuri wote ambazo zinawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost Boys Secondary School, shule hii bora kabisa inatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.